Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika juma la 17 la mwaka C wa Kanisa. Leo tunafanya kumbukumbu ya watakatifu Joakim na Ana, wazazi wa Bikira Maria mama wa Mungu. Ujumbe wa neno la Mungu leo unatupa dhamira kuu ya mavuno bora katika shamba la Bwana. Karibuni tusikilize sehemu ya maandiko matakatifu kadiri ya mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 47 hadi 53. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanywa kwa kila namna, hata lilipojaa walilivuta pwani, wakaketi, wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye hazina katika vitu vipya vya kale. Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Neno la Bwana. Leo tunaona ufafanuzi wa magugu ya kondeni. Mkulima hodari huhangaikia shamba lake kwa kufanya maandalizi mazuri, hasa wakati wa kuipandikiza mbegu hadi wakati wa mavuno. Anahakikisha udongo ni mzuri na wenye rutuba na uwepo wa maji, ndipo aanze kupanda mbegu. Mbegu inapoanza kuchipua, hujitahidi kuweka dawa za kuua vijidudu na magugu yatakayoonekana. Haya yote yanaashiria kupata matunda mazuri ya kazi yake. Mfano huu unadhihirisha kwamba uhai wetu unamtegemea Mwenyezi Mungu tokea mwanzo wa uumbaji. Tangu tumezaliwa kwa mwili na kufanywa upya kwa sakramenti ya ubatizo, ndiyo mlango wa kushiriki neema za Mungu. Tunaendelea kuchipua ndani ya kanisa licha ya udhaifu wetu wa kibinadamu wa kutafuta raha za muda na kuotesha magugu katika maisha yetu ya Kikristo. Shetani huotesha magugu hayo ambayo huathiri sifa za ufalme wa Mungu ambao huchipua polepole ndani ya wana wa Mungu. Ibilisi daima hutuelekeza kwenye mizizi ya dhambi ambayo ni chuki, wivu, hasira, masengenyo, uchoyo, uongo na yatokanayo na hayo. Yesu Kristo anatoa angalizo kwa wana wa Adamu kutunza mbegu njema kusudi turithi ufalme wa Mungu ambao ni uzima wa milele. Maisha ya Mkristo hutambulikana kwa kuishi fadhila za kimungu, yaani imani, matumaini na mapendo. Neno la Mungu ni mbegu njema iliyopandwa ndani ya mioyo yetu. Mara nyingi tunasongwa na shughuli za kidunia zenye sura ya magugu kama tunavyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya mwisho Bwana wa mavuno anahitaji kupata matunda mazuri hasa kwa kuishi vizuri Ukristo wetu. Tunaalikwa kukimbilia kwenye kina cha huruma ya Mungu isiyo na mwisho kupitia sakramenti ya kitubio. Tunaalikwa kushiriki sakramenti mbalimbali ili zituimarishe na kutuneemesha kuepa magugu yanayoota katika maisha yetu ya Kikristo. Tunaona mahusiano mazuri ya wazazi wa Mama Bikira Maria wanaotambulikana kwa matunda yao mazuri. Tunafundishwa usikivu wa neno la Mungu na bidii katika kutimiza mapenzi ya Mungu.
Tuige mfano mzuri wa watakatifu Joakim na Anna tunaowakumbuka leo kwa malezi yao mazuri. Tuziombee familia zetu ziwe kitalu bora cha malezi ya watoto wenye kumtumikia Mungu kwa miito mbalimbali katika kanisa, na mwisho sote turithi uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri John Sylvester Pareso wa Jimbo Katoliki la Mbulu, mwaka wa tatu wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.